The political spat between Deputy President William Ruto and ODM leader Raila Odinga is now going a notch higher to promises yet to be delivered by the Jubilee administration months to the end of its term. Raila is accusing Ruto of selling alternate promises when the government he represents has not delivered what it pledged. And as political affairs reporter Kennedy Mureithi now tells us, Ruto is blaming Odinga for Jubilee's failures.
With the clock ticking fast towards 2022, political players who have declared interest in the contest are still trading accusations, with Deputy President William Ruto and ODM leader Raila Odinga leading the pack. The ruling Jubilee Party's record in the last 8 years now turning into political fodder for Odinga and Ruto.
Wao wakati mwingine waliahidi Wakenya mambo mengi zaidi. Mr. 6 months. In 6 months' time, we shall give all the children in schools laptops. In 6 months, we shall be able to create 1 million jobs for our youth. Sasa wanasahau mambo haya, wanarudi kusema sasa mambo ya mwananchi mdogo, ile mtu wa mkokoteni, ile mama mboga, ile mtu wa wheelbarrow. Wanauliza laptop zilienda wapi?
Msikuje hapa ati mnakuja kukosoa rais, ati mnakuja kumuuliza sijui mambo ya laptop, ati mnakuja kumuuliza sijui mambo ya sera gani. Hapo mahali mmekaa, kaeni polepole.
DP Ruto says it will be a tall order for Raila to divorce himself from what has befell the Jubilee government, especially after his handshake with President Uhuru Kenyatta.
Kama imekuwa ngumu, pia mnaweza kuondoka, lakini muondoke polepole. Hakuna haja ya kutupigia makelele, kwa sababu tunajua njama yenu. Muko na njama ya kuondoka, lakini mnataka kuanzisha vurugu kwanza kabla hamjafunga safari.
Tulikula kiapo. Kwa hivyo Uhuru hatabadilika na Raila hatabadilika.
Ukiona umepata mali safi, watu ukipita na yeye wanakuambia mtawachana tu, mtawachana tu, ujue umeangukia kitu safi. Leo nataka kurudia hapa, kama chama cha ODM hatuachani na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Mimi nataka kumwambia Raila Odinga kwa macho, nataka nimwambie kwa macho, you cannot be in government and opposition at the same time.
Odinga and his allies held a rally in Nairobi, a key battleground in the 2022 contest.
Unajua hapa Nairobi kulikuwa na mchezo ya paka ikitoka panya anatawala. Ruto alikuwa anatangatanga hapa, lakini baba amevi. Baba amevi. Sasa paka ikikuja panya naenda wapi? Panya zinatoroka.
Yule muhuni alikuja hapa juzi, si tumekuja na kifagio, tutafagia yeye moja kwa moja.
Deputy President William Ruto was in his Rift Valley backyard for the weekend, where Chama cha Mashinani leader Isaac Ruto laid bare his reasons for joining the DP's fold.
The narrative which you are pushing is in agreement with my ideas of uplifting the people. Mimi nafuata sera.
Tunataka kuambia His Excellency ambaye tunampenda, please tafadhali usikufe na kabila yako, usiombe Mungu ukufe na wafuasi wako. Omba nguvu apee sisi macho ndio tuone wapi.
We don't support the deputy president because he's a Kalenjin. We support him because he's a leader who has shown he has the capacity, the ability, the vision, and the focus to lead this country out of the problems that this country suffers from today.
Sisi tuliona uzuri wa kijana yenu, tuliona urafiki wenu kama watu wa Rift Valley, and our time to pay back has come.
Those close to ODM leader Raila Odinga now say in the coming days he'll be moving into his 2017 support bases in an effort to consolidate and energize them ahead of the BBI referendum, and also plans to strategize on his 2022 presidential bid. Kennedy Mureithi, NTV in Soweto, Nairobi County.